Mambo vipi mwanafamilia wa Manuva Max, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa kabisa, kituo chako ambacho kinakusogezea karibu taarifa za michezo na burudani, lakini bila kusahau tetesi za usajili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Basi kama tayari umeshafanya maamuzi ya kusubscribe na kuwa moja ya wanafamilia wa Manuva Max, big up sana kwako. Lakini kama bado haujafanya hivyo, na kuomba pita chini ya video hii upande wa kulia utakutana na maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Basi naomba bonyeza hayo maneno, kisha bonyeza hiyo alama ya kengele utakayoiona hapo juu ili kuruhusu taarifa zetu zikufikie kwa wakati zaidi pindi tu pale tutakapokuwa tumeziachia hewani. Lakini tambua kwamba Manuva Max ndiyo channel yako bora kabisa ambayo ina taarifa zenye uhakika na ukweli kwa takriban 100%, kwa sababu tu taarifa zake tunazipata kutoka kwenye vyanzo sahihi ndani na nje ya Tanzania. Sasa nikupeleke moja kwa moja nchini Tanzania kunako klabu ya Simba Sports Club. Kama ambavyo unaelewa leo hii mishale ya saa 5 asubuhi wameweza kutambulisha jezi zao mpya ambazo zitaenda kutumika kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini bila kusahau ile ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ilipofika saa 9 kamili pia wameweza kutambulisha mchezaji mwingine anayecheza nafasi ya ushambuliaji. Huyo ni mshambuliaji ambaye ametoka huko katika nchi ya Serbia. Klabu ya Simba Sports Club imetangaza kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Serbia Dejan, ambaye ni pendekezo la kocha Zoran Maki. Rekodi zinaonyesha Dejan mwenye umri wa miaka 28 katika miaka 12 iliyopita, mshambuliaji huyo amecheza katika timu kama 12 akifunga jumla ya mabao 52 katika mechi 226 za ligi tofauti tofauti. Pia amewahi kucheza timu ya vijana ya Serbia ya under 19, under 18 na under 17 alikochezea mechi 16 na kufunga magoli 8. Lakini sasa bado kumezuka maneno mengi sana kuhusiana na wapi Cesar Lobi Manzoki, mshambuliaji hatari huyu kutoka katika klabu ya Vipers United ya huko nchini Uganda. Basi msemaji wa timu hiyo hapa namzungumzia Ahmed Ally amekuja na jibu au suluhisho la tatizo hilo kuhusiana na swali linalomhusu Lobi Cesar Manzoki kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake amesema kwamba we are unstoppable, hatuzuiliki, hatushikiki. Lakini ameposti picha ikimwonyesha Lobi Cesar Manzoki. Tunafahamu kwamba Simba ilipaswa isajili washambuliaji wawili na sasa tayari wameshakamilisha saini ya mshambuliaji mmoja kutoka Serbia. Hapa namzungumzia Dejan, lakini kumbuke bado kuna nafasi moja ya kumsajili Cesar Lobi Manzoki. Je, ni lini atatambulishwa rasmi? Je, ni kesho au ni lini? Basi usisahau kusubscribe kituo chako pendwa kabisa cha Manuva Max ili uwe wa kwanza kuwa unapata hizi taarifa moto moto tutakazokuwa tunakusogezea hapo mezani.